Hapa nipo kwenye daraja ambalo linaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Monduli pamoja na Karatu, na hapa watu wameshindwa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hii inatokana na daraja hili kuvunjika. Na ninapozungumza ni takriban zaidi ya saa 8 zimepita bila watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hii inatokana na mvua ambazo zinazidi kuendelea kunyesha Arusha, hasa katika wilaya hizi mbili za Karatu pamoja na Monduli. Takriban watu zaidi ya 500 wameshindwa kusafiri kutokana na hii mvua ambayo inanyesha. Lakini pia viongozi wa serikali tayari wamefika hapa, baadhi ikiwemo mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Idi Kimanta, na amesema kwamba wanaendelea kufanya jitihada za kutafuta barabara nyingine ya pembeni ambayo itawezesha watu. Na wananchi pia wamezungumza adha ambayo wamekutana nao, wengine wamefika hapa tangu alfajiri wamekutana na daraja hili limevunjika, na wengi wanasema imekuwa sio mara ya kwanza, kuna wakati pia ambapo imekuwa ikivunjika. AyoTV pamoja na millardayo.com zitakupa update ya kila kinachoendelea kwenye hili daraja. Mimi naitwa Godfrey TZA.
Haya, naitwa Immaculate Keboe. Nimekuja hapa na masaa mawili, nilikuwa naenda Karatu kwa ajili ya biashara, kusanya oda za wakulima kwa ajili ya kuwasambazia mbegu, lakini ghafla tulipofika hapa tukakuta daraja lilisombwa na maji, ila hatujajua ni muda gani liliweza kuathirika kihivi. Cha msingi tunachoomba wakubwa wa TANROADS waje watusaidie ili tuweze kusafiri, kwa sababu ukiangalia magari mengi ya kwenda mikoani, ya kwenda Musoma bado iko hapa Ngorongoro. Kwa hiyo tunaomba waje watusaidie ili tuweze kuimarisha safari yetu. Nimepata athari nyingi sana kwa sababu mimi hapa nilikuwa naenda, nilikuwa nimeshaongea na wakulima wangu, nilikuwa naenda kukutana na wakulima wangu huko Karatu, lakini tena sasa hivi watapata ugumu sana kukutana na mimi kwa sababu ya shida tulizozipata hapa wilayani Monduli.
Naitwa Ali Mwangia, ni mkazi wa Arusha, ni dereva ambaye wa lori. Nimefika hapa saa 11 ya usiku alfajiri, ambao tumekuta hii daraja imekatika. Kwa hiyo sasa kikubwa zaidi hapa mi naona ni utendaji tu wa huyu mkandarasi ndo mbovu, kwa sababu kwa hii karavati alotutengenezea kupitisha maji ya ziada ambayo tuweze hata sisi kupata ziada ya kupita emergency ya barabara, amejenga ni ndogo ambayo haiwezi kubeba maji yote ya float ya kupita hapa, ndio iliyosababisha kuweza hii karavati kuchukuliwa na maji hapa, tukapata adha mpaka sasa hivi tunasubiria kuvuka hapa takribani sasa mpaka kitu kama masaa 6-7 hivi tangu saa 11 alfajiri.
Baada ya kuwa na mvua ambazo zimenyesha kwa usiku mzima wa kuamkia leo, na daraja hili ambalo linaunganisha kati ya mto wa Mbu na Makuyuni liko katika matengenezo. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba kutengenezwa barabara ya pembeni wakati daraja kubwa linatengenezwa. Sasa baada ya mvua hii kunyesha usiku kucha, kwenye muda wa saa 10 hivi alfajiri, kipande hiki cha daraja hili lilitengenezwa la muda kilikatika. Juhudi ambazo tumeshazifanya mpaka sasa kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS ni kwamba tumejaza kwanza udongo ambao umewezesha magari madogo madogo kupita, na hasa tukizingatia kwamba tuko katika ukanda huu wa utalii. Kwa hiyo tunachokifanya ni kupitisha haya magari ya watalii kwanza, na kinachofuata sasa tumefunga kwa muda ili sasa tujaze tena udongo hapa tuweze kupitisha magari makubwa pamoja na mabasi. Nadhani kazi ambayo inaweza kuchukua muda wa saa moja hivi.